Ilipofikia, Yesu alikusanyisha wanafunzi, na wakati alibaweka pale, hakuna mwanafunzi aliyekaribia kwenye Pasaka kama kufuata sheria iliyokuwa ya Pasaka. Ninaanzia kwanza kumwanzo wa sheria, ili wakati ako nafufuka, afufuke pamoja na wewe.
Amen.
Maandiko nasema akaanza kuambia, mutasogea hapa, lakini sheria ya kwanza ya Pasaka ile Yesu alitaka baoneshe ni kujishusha.
Kirjoituksessa sanotaan, hän aluksi alkoi kertomaan ihmisten tulemaan lähelle. Ensimmäinen sääntö pääsiäisessä Jeesus nöyryyttää, alentua.
Wakati unatafuta kuishi Pasaka, unastahili kuwa mtu kwanza wa kujishusha.
Ja siis pääsiäisen opetus ensinnäkin pitää, pääsiäisenä pitää nöyryyttää.
Kama unajishusha na utaishi Pasaka.
Pääsiäinen opettaa sitä, että meidän pitää nöyrtyä ja alentua.
Ule mtu asiyejishusha Pasaka hawezi kuishi.
Se, joka ei alennu, pääsiäinen ei voi elää elämää.
Ile ni sheria ya kwanza, ile alitaka itoke kwa wanafunzi wake.
Se on ensimmäinen asia. Hän halusi opettaa ensimmäisen säännön.
Sheria ya pili ya Pasaka ni kuwa mtu eko mkweli, kuwa mtu wa wazi.
Toinen asia ja pääsiäisen pitää olla oikea, rehellinen.
Ukuwe mtu wa kusema kile uko na kile unapenda kufanya.
Pitää sanoa sitä, mitä tekee.
Ile ni sheria ya pili ya Pasaka.
Ja pääsiäisen toinen sääntö sanoo laki.
Na kile kitu ni masheria alitafuta itoke kwenye wanafunzi wake.
Toinen sääntö.
Wakati aliiona kwa wanafunzi wake, ndiyo alihakikisha wataishi Pasaka.
Näki hän halusi jokaisen mennä käydä pääsiäisen.
Ukisema Yuda alikuwa, lakini Yuda alijishusha na Yuda alijitosha wazi. Lakini acha nikufundishe kitu.
Hän halusi, että Juudas
Kwa nini nasema Yesu alikuwa na lazima kitu kitoke kwao?
alentuu.
Kwa sababu Yesu alisema, Petro, unatakiwa nikuoshe miguu yako.
Kun Jeesus sanoi, Pietari, sinun tarvitsee pestä toisten jalat.
Petro akasema, mimi miguu yangu hauwezi kuniosha.
Pietari sanoi, Jeesus, että minun jalkoja et voi pestä.
Basi Bwana alimjibu pale pale, usipoiosha hii miguu yako hautakaribia nami kwenye hii meza,
Jeesus vastasi, jos et pese sinun jalkoja, et voi tulla lähelle sitä pöytää.
manake hautasherekea Pasaka.
Et voi juhlistaa pääsiäisen tapahtumaa.
Na ndio kwa maana iliomba kujishusha
Ja sen takia Jeesus halusi näyttää sitä nöyryyttä ja alentumista.
na kuwa mtu mkweli au kuwa mtu wa wazi. Ile nilikuwa nasemea tu ili ujue kuishi Pasaka ni kuwa mtu wa kutambua makosa yako na kuitoa wazi.
Paljastaa opetus on sillä, että sä ymmärrät omat virheesi.
Hapo Mungu atakuwezesha.
Omat virheesi.
Lakini nitakamata sina mzuri, ile itatusaidia.
Jumala pääsee auttamaan sinua.
Tutaitoa katika kitabu cha Yohane. Yohane sura yake ya 20 mstari wake wa kwanza.
12.
Jean chapitre 20 verset 1. Anasema nini? Wanaweza wakatusomea.
Sama Johanna 12.
Yohane sura nani? Sura 12.
Johanna kirja 12.
20. 20. Okay. Mstari wake wa kwanza inasema hivi. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alikuja kwa kaburi mapema, angali ilikuwa giza, na aliona jiwe limeondolewa kwa kaburi. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka. Kazi yote ya Pasaka ilishatendeka kwa maisha yetu,
Maria Magdalena kivet pois.
lakini kilichobaki ni uhakikisho ama confirmation ya Pasaka kutimilika kwa maisha yetu, kwa sababu Pasaka ni njia ya kuacha mtu awe huru,
Vahvistus ja varmistus, koska pääsiäinen ihminen vapautuu.
ni njia ya kumfanya mtu afunguliwe kutoka kuzambi kuingia kuokovu.
Pääsiäisessä ihminen vapautetaan synnistä.
Ni njia inatosha mtu kutoka mubutumwa kuingia sasa mkuishi ama mkuriti.
Pääsiäisen orjuus vapautetaan elämään
Lakini kama mtu angaliki bado mtumwa, ni mtu ayapitia munjia ya Pasaka, kwa sababu Israel aliombewa afanye Pasaka kwa kutoka katika Misri, na ndio kwa maana Israel aliambiwa mbele ya kutoka, utakamata kondoo mtachinja, Na damu yake mtaweka kwenye milango, na ile nyama mutaikula, mutaisimama katikati ya njia mkiwa na majani mabichi na mkianza kuikula mkisimama.
perinnön. Jos vielä orja, pääsiäisen asia. Israelista Juhlan Pistää sen veri sinne
Kwa nini Bwana alisema vile?
jotakin heinät sen.
Kwa sababu alijua kusema kutoka katika utumwa kuna hali ya machungu inastahili itendeke. Ni alama ya kuzalika kutoka mahali ulikofungwa kuingia kwenye dunia ingine, kwa sababu maandiko inasema aliyezaliwa kwa mwili ni mwili na aliyezaliwa kwa roho yeye ni roho. Wakati tunakuwa watumwa wa dhambi, tulikuwa weni kufa.
Kehosta, niin on kehosta omaisuus. Hengestä, niin on hengen.
Inastahili Pasaka ipite kwetu ili tukombolewe na tutoke katika utumwa.
Pääsiäinen
Na hiyo Pasaka ilituomba sisi tutubu dhambi yetu, tujishushe na tuoshwe miguu yetu.
Jumala sanoi, syntimme ja sitä alentua.
Kwa nini miguu yetu itaoshwa?
Pestä meidän jalat.
Kwa sababu miguu ina uwezo ya kuleta salama na ina uwezo ya kuleta laana.
Minkä takia jalkojen pitää pestä? Minkä takia pitää pestä jalat, koska jalkojen
Maandiko inasema mahali popote mtakapokwenda, wakimipokea mseme salama ikuwe pamoja na mwe, lakini kama wakimikataa, basi kukuteni miguu yenu. Na miambia wale watu mapigo yao yatashinda hata ya Sodoma na Gomora,
Kieltäytyy menemästä ja siitä tulee semmoinen
kwa sababu ile ni alama ya laana inatoka kwenye miguu.
kirous tulee siitä.
Kisha tena Mungu akasema, Yoshua, mimi nilishaibariki miguu yako, mahali utakanyanga nitakupatia na patakuwa pako.
Jumala sanoi, minä olen siunannut sun jalat. Minnekä menet, minä annan sen sinulle. Ja se on sinun omaisuus.
Ndio kwa maana miguu ilitakiwa ioshwe, kwa sababu iwe na utawala wa kutawala.
Sen takia jalat omistaa jotakin.
Kitu kingine, juu ya nini miguu ioshwe?
Omistaa itsellesi jotakin. Minkä takia jalat?
Miguu yetu ilichafuliwa ili isiwe na uwezo ya kuponda kichwa cha nyoka, kwa sababu maandiko yanasema mwanamke, uzao wako
Meidän jalat on Ne estää meitä. Nainen, hänen
utaponda kichwa cha nyoka kwa kasingino chake.
sä puret käärmeen päitä.
Lakini kama miguu imechafuliwa, ni vigumu zaidi uponde kichwa cha nyoka.
Jos meidän jalat olisi likaiset, niin on hirveän vaikea niin kuin polkea käärmeen
Na ndio revelation ya kwanza ile Yesu alipenda asaidie mitume wakati watakuwa wanatembea, miguu yao iwe safi, ili wasipeleke laana, wapeleke baraka.
Ja ensimmäinen ilmiantaminen ilmestys. Jeesus halusi auttaa orjaa niin kuin
Bwana atubariki tena.
puhdistaa heidän jalansa, että
Nilikuwa nasemea kwa sababu ya andiko ya Yohane.
ei enää sitä kirouksen mukana.
Sina ya siku ya leo asema jiwe limeondoshwa kwenye kaburi.
Kivi on heitetty tänä aamuna pois.
Kwa nini nasema jiwe limeondoshwa kwenye kaburi?
Minkä takia sanon, että kivi on
Utashindwa kuelewa, lakini utaelewa.
vaikea ymmärtää se.
Kile tulianza kuchunga ni kitu kimoya tu.
Asia,
Kulikuwa banabii bengine balilaka batakufa na batalamuka, lakini abakulamuka. Matumaini yote ya nabii wote ni kule naenda, haina hapa tuko na yeye. Hata kama tuko naongea, maandiko nasema eri mwisho, kwa sababu kule njo kule tutapokea ile taji ya uzima.
ymmärretään parempi on koska me saadaan se ikuinen elämä.
Mwisho utaonesha kazi ile tulifanya.
Lopussa me näytetään se työ, mitä me ollaan tehty.
Misemo yetu itaonekana kuwa ukweli wakati tutaonesha mwisho yetu vile gisi tulikuwa tunaitangaza na kuitabiri.
Teot, mitä ollaan
Lakini Yesu hata kama balisikia, hata kama balimuona, lakini balitarajia baone gisi ile kaburi itabakia wazi.
ihmetteli sitä, minkä takia se hauta on tyhjä.
Sikia nikwambie,
Kuunnelkaa, kun minä sanon.
kaburi jiwe kuondoshwa kwenye kaburi
Se, että kivi siirrettiin pois
Ni matumaini ya wokovu kwa sisi waliomwamini,
On meidän toivo pelastuksesta.
kwa sababu angetoka kwenye kaburi na imani yetu haitakuwa na nguvu. Ndiyo kwa maana kwa siku ya leo tunashinda, kwa sababu mshindaji yeye alikuwa juu ya msalaba na aliweza yote.
Ainoastaan voittaja meidän
Amen.
Kila kifungo tulipokea, kile kifungo kyote kilianguka na kupomoka wakati Yesu aliingia kuzimu na kutoka.
Mitä sitoo, niin ne oli tippunut alas.
Maandiko inasema juu ya msalaba, wakati alilalamika asema imekwisha,
Ristillä, kun alkoi itkeä sitä tai kaikki maa järisi.
udongo ilitetemeka, pazia ilipasuka
Ja sitten
na giza ilionekana.
Synkkä
Lakini kile kitu kyote akikutikisa mambo yote. Tumaini yetu ya mwisho ni yeye kutoka wafu.
on, että hän nousi
Na ndio kwa maana maandiko nasema katika kitabu cha Roma sura yake ya 10 mstari wake wa 9 hadi 10, maandiko nasema hivi: ukiamini kwamba Yesu ni Bwana na Mungu amemfufua toka wafu, utaokolewa.
Sen takia kirjoitus sanoo Roomalaiskirjeessä 10. Ja 9. Jos sinä uskot Jeesus on Herra
Amen.
Kile tunasema ni kufufuka toka wafu, na ndio utaokolewa. Kitu kingine mkumi anasema tunakiri kwa kinywa ili tupate wokovu, na tunaamini ndani ya mioyo ili tupate haki ya Ukristo.
Julistetaan sitä suulla,
Kwa maana maandiko nasema ufalme wa mbingu sio kula na kunywa.
Taivaan valtakunta ei ole niin kuin lounasta ja syömistä.
Hatuendi tutafute ufalme wa mbingu juu ya kula na kunywa.
Ei me täällä taivaassa syömään ja juomaan.
Tuko na kula, tuko na kunywa. Kile tuko natafuta, maandiko nasema ni haki, furaha ndani ya Roho Mtakatifu na amani.
Me julistamaan niin ja toivo ja rauha.
Ukikuwa na hivi vitu ni unaishi mbingu pa dunia.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu alisema tuishi ufalme wa mbingu hapa duniani, ikuye hapa.
Niin kuin täällä maailmassa. Jeesus sanoi, me taivaan valtakunnan elämää niin kuin täällä maailmassa.
Sio kula, lakini ni kuishi amani. Bwana atubariki tena.
Amen.
Juomista, mutta se,
Hiyo jambo nasema ni kwa sababu ya wale watu waliookoka na waliokombolewa.
koska ne, jotka tuli uskoon, ne
Lile jiwe lilikuwa kwenye kaburi, matumaini ni kutoka.
kivi, joka oli haudan edessä,
Acha nikurudishe kidogo.
ne oli meidän toivo.
Kama tunasoma
Ja kun Johanneksessa luetaan
Yohane sura yake ya 11,
11,
anaenda kutuambia nini? Tutasikia pa ifasi.
Johannes 11,
Yohane sura yake ya 11, tutaanza mstari wa kwanza hadi 3. Anasema hivi:
ensimmäistä
na mtu mmoja alikuwa na ugonjwa jina lake Lazaro wa Betania, mji wa Maria na ndugu yake mke Marta. Ndiye Maria yule aliyempaka Bwana na marasi na aliyepangusa miguu yake na nywele zake. Yeye yule ndugu yake Lazaro aliyekuwa na ugonjwa. Tunaongeza, tunatambukia mu 40 a 41, mu 40 na 41.
14, 14.
Inasema hivi: Yesu akawaambia, sikukuambia kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Jos uskot, niin näet Jumalan kirkkauden.
Basi wakaondosha lile jiwe toka pahali maiti alipokuwa.
Se kivi, joka sulki hänet hautaan,
Na Yesu alinyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ulinisikia.
nosti silmänsä ylös ja sanoi, Isä, kiitän sinua, että sinä kuulit minua.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Maria hata kama alimupaka Yesu mafuta,
Maria voiteli Jeesuksen
lakini juu tu aliona ndugu yake Lazaro, jiwe liko kwenye kaburi, hakuwa na matumaini tena.
hän näki Lasaruksen haudan edessä sen kiven, eikä hän
Baki kuingiza kwenye kaburi, kama wanaweka tu jiwe, maana yake we kunaisha.
Ja sinut pistää kivi sinne eteen.
Kwetu leo sisi Bakikuzika ndani ya udongo, banarudisha banafunika, tunasema kwake kunaisha. Wakati ingine tunaliaka, huko unapiga kusanduku unasema asema shunge lamuka, lamuka ako. Lakini akishazikwa kilio kinabadilika kwa sababu matumaini imekwisha. Na ukimuzika unageuka, ukikutana naye unaanza mbio, hakuna yule atasimama. Atasema huyu hana mtu tena, utaanza mbio. Lakini Yesu akamwambia, sikukuambia ukiamini tu utaona makubwa ya Mungu? Nataka kukuambia kwa sababu jiwe lilishaondoshewa, kinachokubakilia kufunguliwa kutoka muutumwa ni kuamini tu.
Amen.
Ukiamini tu jina la Yesu na kulitegemea, utafunguliwa na utaokolewa. Utatoka katika kila kifungo na katika kila utumwa inayokuzuru na inayokufanya uwe mtumwa. Kama ulikuwa mtumwa, mara ingine ni kwa sababu haukuwa naaminia kuwa Bwana ameshatoka kwenye kaburi na eko kwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kama eko pale anashika fimbo ya chuma ile eko naongoza nayo taifa.
Hänen sauvansa käsi.
Yeye anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho.
Hän on alku ja loppu. Viimeinen.
Maandiko inasema pale anaikala uso wake ni jiwe kutosha kwenye kaburi, ni matumaini juu ya nini?
Kirjoitus sanoo,
Maandiko inasema yule atakayejenga nyumba juu ya jiwe litasimama imara, halitatikisika. Lile jiwe kama linafunga kaburi, maisha yako yako ndani, hautatikisika na hautaota. Kwa maana imeandikwa, mbegu iliyoikala chini ya majiwe haikuota, ilioza. Kama unashindwa kuota ni kwa sababu ngali naoza, uko chini ya jiwe.
Amen.
Lakini Bwana alishatosha jiwe na kukuweka juu ya jiwe na kusema weye ni mwamba na juu yako nitalijenga hekalu yangu.
Amen.
Na hekalu yake ni mahali panapoishi Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, maandiko nasema Bwana amenipaka mafuta kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu ya kufungula walio wafungwa, watumwa kutoka mubutumwa.
Amen. Amen.
Na kwa hiyo ukiwa na Roho ya Mungu ndani hautakuwa mtumwa tena,
Amen.
Amen.
kwa sababu umepita kwenye Pasaka.
Amen.
Sikia nikwambie, leo hauko chini ya jiwe, uko juu ya jiwe.
Amen.
Kilichokuwa kikikuzuru na ukikaliwa, leo hauna chini, uko juu, kwa sababu jiwe limetoshwa kwenye kaburi. Hakuna tena kitu kitakachotuzuru.
Mm.
Tusome maandiko ya mwisho katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 13,
Kirjasta
sura yake ya 13 mstari wake wa 21.
13. Wafalme wa tatu.
Wafalme wa Pili
Toinen kuningasten kirja.
sura yake ya 13
13. Kirja.
mstari wake wa 21. Asante, tunaweza kuisoma.
Ja 13. luku.
Wafalme wa Pili chapitre 13 verset 21.
Joo, se voi olla, pitäisi sitä sairastelemisesta.
Anasema hivi: na ilikuwa wakati walipokuwa wakizika mtu, tazama, waliona kikosi, wakatupa yule maiti, yule mtu katika kaburi la Elisa.
Joku
Na wakati yule maiti alipogusa mifupa ya Elisa, alifufuka akasimama kwa miguu yake. Amen.
Amen.
Sikia nikwambie, uliingizwa kwenye kaburi
Virkosi hänen nousi jaloille.
Hänet laitettiin
lile lilikuwa wazi, alikuwa lenye kufungwa.
siis oli auki.
Bangelikufungia kama ungetoka tena, ila balifanya makosa kwa sababu Bwana alifanya kitu ndani ya kaburi mule.
Jos ei olisi auki niin
Wewe ulishafungwa, Alitanguliza neema yake na alitanguliza upako yake, inakuchunga ndani ya kaburi.
sisällä.
Maandiko nasema katika chapitre 42 verset 21 jusqu'à 22, maandiko nasema hivi: najua matendo yenu na mambo yenu inanifurahisha mie Mungu, lakini najua mweni taifa beni kufungwa na beni kutekwa, muko beni kutekwa ndani ya manyumba ile ko muko na minyororo, na katika ile miteko muko amo mwe munakuwa ni mateka ile, kama bakipenda wanakuwa wanafanya kile wanapenda, lakini hapana hata mtu wa kusema mutoki katika kile kifungo. Ila maandiko akasema tena Isaya asema kwa sababu ya vidonda vyake na kupigwa kwake, kuteswa kwake, sisi tumekombolewa.
Amen.
Ndio kwa maana kwenye kinywa yako kusiishi misemo bule, kuishi misemo ya ukombozi.
Amen.
Kwa maana kitakachotoka kwenye kinywa yako ndicho kile Bwana atakachokitenda. Sio kwamba uko kwenye kaburi ushindwe kutoka. Uko kwenye kaburi ulishagusa mifupa ili kukuta kule, kwa sababu Bwana alitutangulia kwenye kaburi akaenda kunyang'anya funguo ili sisi watakatifu tusiishi huko, tuwe watu wenye kufunguka. Tuliyekufa na dhambi alienda kutukomboa, tukafufuka tena, tukakuwa wazima, kwa sababu Bwana amefufuka. Na wewe utatimiza neno ya kushangilia na kufurahikiwa wokovu yako.
Amen.
Hata kama magonjwa ilisimama, sema na magonjwa, sina mfungwa tena na sina mtumwa tena. Kama hata ndoa ilizuru, sema we ndoa, sina mtumwa wako. Makuta inazuru, sema makuta we hauna, we mimi sina mtumwa wako, kwa sababu ukimwachilia atakufanya we mtumwa. Na maandiko nasema wakati muriti angaliki mtoto aachani na mtumwa. Leo hatuna batumwa wa watu, tuko batumwa wa fedha, tuko batumwa ba ndoa, tuko batumwa ba misemo tu, tuko batumwa ba mavazi. Kila kitu wewe uko mtumwa. Imeandikwa, nitaruhusu baraka kumifata. Sio baraka sisi tuifuate, hapana, ni siyo baraka itufate. Mimi nasemaka kanisa iko mfano ya mwanamke, na mimi nawekaka Mkristo wote na mwekaka kuwa mwanamke. Wakati unakuwa mwanamke, mwanamke anaikalaka pafasi, anachunga mwanaume amfuate. Lakini sisi ni watu wa kufuatwa, sisi tuko naenda tunafuatana. Kama mwanamke anafuata mwanaume watamuita kahaba.
Amen.
Bwana tubariki tena. Ndio kwa maana tutoke munjia ya kufuata baraka, lakini tuache baraka itufate.
Amen.
Bwana atatubariki.
Amen.
Sisi ni watu wenye kuokolewa na wenye kukombolewa,
Amen.
Amen.
lakini tusiwe watu wa kufuata, tusiwe makahaba
Amen.
Amina.
ba kuabudu vitu vingine, ba kufuata vitu vingine.
Amen.
Wewe simama, sema mimi sina wa mwisho, mimi ni wa kwanza.
Amina. Amen.
Sitapoteza, lakini mimi nitapata.
Amen.
Sitaanguka, nitaendelea.
Amen.
Israel chakula yake akula bila litoka navyo mu Misri. Maandiko inasema mana ikaanguka kumbingu, bandege bakaanguka mumbingu, maji ilianza kutoka mumwamba.
Amina.
Kuna njia mpya ile inafungukaka wakati unatambuka kipande cha maisha, na kitu kyote inakuwaka kipya. Nguo mimi navala leo, kesho sitaivala tena, kwa sababu kesho mimi nitanenepa, kwa sababu kesho mimi nitakuwa mtu mwingine, ile nguo sitaivala tena. Amen.
Amen.
Sasa kama mimi naifuatilia, mimi nitakuwa mtumwa. Amen.
Amen.
Hii gari tunaona leo, hii gari usigombanie.
Kweli.
Kesho kunatoka marke ya sasa na ile itakuwa ya mzuri kushinda ile ilipita.
Mm.
Na ndio kwa maana tusibigombanie, tubiache vitufuate, kwa sababu jiwe aliko tena kwenye kaburi, jiwe lilishaondoshwa.
Amen. Yes. Hosanna.
Kuanzia leo uwe tu mtu wa kuamini.
Mm.
Na uwe mtu wa kujishusha, na uwe mtu wa kutii neno la Bwana, kwa sababu neno ndiye Mungu mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Katika maandiko alijifunula katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19 mstari wake wa 12 hadi 13. Revelation, Ufunuo chapitre 19 verset 12 jusqu'à 13. Anasema hivi, asema yule mtu anayekuwa juu ya kiti na vazi yake ameiweka ndani ya damu, asema ana jina ambalo watu hawalijui, na hilo jina ni neno la Mungu, ndio jina yake. Kuweza vya Mungu haiko kutaya jina ya Yesu tu, ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Ndio kwa maana kuolewa usiseme kwa jina la Yesu, haitaonekana. Fanya mapenzi ya Mungu itaonekana.
Amen.
Kutajirika usiseme kwa jina la Yesu, fanya mapenzi ya Mungu utatajirika. Kwa sababu mapenzi ya Mungu itakuelekeza. Lakini kama unafika kwenye pepo, sema pepo na kukemea kwa jina la Yesu, pale pepo ataondoka.
Amen.
Kwa sababu yeye wote ni neno, na ukitimiza na kulitumikia utakuwa kile utapenda. Na ndio kwa maana tangia zamani abakutaya jina la Yesu alitumikia neno wakatajirika. Na leo tunatumikia neno, ndio tunatana jina la Yesu, makubwa yanatendeka. Wafumu walitaya jina ya Yesu lakini walipigwa na mapepo. Na we kama utashinda kutumikia neno, hakuna kitu kitaendeka. Bwana abariki maneno yake. Amen.
Amen.